Korea. Eh.
Hii imeharibika hiyo tena.
Kila siku Raila, Raila, Raila. Bwana, unatupigia kelele boss.
Wewe.
Hata mimi pia nasikia uchungu. Tutaongea, hii sio bunge ya mtu.
Oi.
Tusi Raila hapa. Okanga na tusi Raila. Okanga toka hapa.
We, songa nyuma, Tolbaga anataka kuongea bwana. Songa nyuma, songa nyuma.
Songeni nyuma.
Watu watakuangushia hizi.
Oya, songeni nyuma. Songa nyuma.
Kama wewe ni mwanaume, ati kila mtu akisimama hapa Raila, Raila, Raila.
We. Keti na.
Bwana Ken ongea. Ken ongea.
Wala. We, nani so?
Wacha wapigane, msitoroke. Unatusi Raila kama nani? Wewe ni nani? Na uko na ngete ngapi? Wewe nyamaza hapo wewe pia.
Tulia Kenya ongee.
Wacheni kutusi Raila. Songeni niongee.
Hamuna tusi Raila hapa. Hamuna tusi Raila.
Oya, songeni.
Kama umelipa do, enda kule kwa nyumba yako.
Wawache kutusi Raila bwana. Mimi nimewaambia.
Kila saa Raila, Raila hapa.
Nani ameleta hii demokrasi? Ndio inataka tuongee hivi sasa.
Hatutaki kuwa na ujinga hapa.
Pumbavu Okanga. Okanga, nani ameleta hii demokrasi? Unakuja kutusi Raila hapa. Nuru Okanga. Kwenda huko. Kumbe hata Mudavadi hata Raila tu wote. Tuko na historia yenu.
Nani leta mic?
Ngoja, kwani mimi sijui kushika mic?
Ah, inarudishwa.
Songeni hapa.
Cover your
Gimoro lwar ga te, microphone Hebu mulikeni hapa.
Kenda nakupatia.
Mulikeni hapa, songeni nyuma.
Hiyo imepotea. Hiyo achana nayo.
Umeipata?
Please, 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 media personality. Mulika hapa. Please. Tomorrow is also another day. Please.
Yana menyu ni muli kwan pesa.
Tomorrow is another day, please.
Tusaidie mic.
Mkubwa.
Naenda.
Another day.
Ya.
Oya, nani?
We want to address the issue of United States of America, and we have one ambassador here. We want that ambassador to be recalled by the government of Donald Trump, because this ambassador is the one who has been pushing LGBTQ in our country. So I'm requesting to the president-elect, Donald Trump, please, we request you to recall ambassador who is representing United States of America in Kenya. This ambassador is the one that's been pushing President William Ruto to implement bad policy in this country. The first policy that this woman pushed, and our young people were killed by the police officers, the finance bill of 2024-2025, is the one telling William Ruto to go and borrow money from IMF and World Bank. This ambassador, what is the name of ambassador? White man, no more white man.
Meg White.
Eh?
Black man, black man,
Meg
Eh?
black man.
Whiteman.
Meg Whitman. I Meg Whitman. So I want to tell Donald Trump, Kenyans love you.
Ah,
And I want to assure that the government that Donald Trump is going to form January, we are going to be behind that government fully, because we know that William Ruto has been the puppet of Joe Biden.
say you. Trump ni Gachagua ni kitu moja.
And another woman, what is the name of the vice president Biden? Kamala.
Kamala.
Kamala. Imagine Kamala was the one pushing agenda of abortion. How come? I have come to realize that Kamala does not have an husband. That's why he was pushing for abortion in United States of America. And I want to urge Kenyans, those who live in Americans, Donald Trump do not hate any black person. But what Donald Trump was saying, it is a true thing. The American people deserve better lives. Now I have seen blacks in America saying that they wanted Kamala to be president. You are very stupid. Kamala to be president. Here in Kenya, Kamala was the first person pushing for LGBTQ. Now he was pushing for abortion in Kenya, and you stand in America telling Kenyans that we want Kamala to be president. My friend, we are not going to allow any stupidity anymore. You have seen now President William Ruto is under siege because Trump is now the president of United States. We warned William Ruto, he could not listen. We warned William, don't be the puppet. Asiki, don't be the puppet. Asiki, sai kimemulamba anaanza kutuletea ugumbavu yake. Mimi nataka kuambia Wakenya, and I want to tell the ambassador of United States, Kenyans do not need you anymore. Please resign and return back to United States of America. Nikiingia kwa mada ingine, Wakenya, kuna maswali imeletwa hapa ati sijui Raila akianguka AU akikuja hapa ati sijui Wakikuyu atamsupport ama atasupport Kalonzo. Bwana, wacha niwaambie, hata punda sinachoka, si nyinyi wote mmechoka?
Sema wewe.
Wacha niwaambie wananchi wa kusema ukweli, wacha niwaambie kusema ukweli,
Wewe umechoka, umebeba
sisi kama wananchi,
Sema wewe.
hatutabebwa tena, na hakuna mjinga hii Kenya. Tumekuwa wajinga kutoka 2002 mpaka saa hii. Saa hii hakuna mjinga. Na mimi nataka kuambia wale watu wanafikiria eti bado kuna Mkenya atafuata Raila Odinga, bwana ota na ulale na uamke tena. Hakuna Mkenya atafuata. Na mimi nataka kuambia Wakenya, kaa na kura yako mapema, kaa na kura yako mapema. Kuna watu tutatembeza nyumbani, wamezoea kukula hii Kenya kila siku, na wametuzoea kuharibu maisha ya watoto wetu, wamezoea kuharibu maisha ya watoto wetu. Mimi saa hii niko na mtoto anaitwa Derrick, anafaa aende shule. Nikienda shule wameongeza school fees. Nikienda maandamano, mwingine anaingia kwa mlango ya kando anaharibu maandamano yangu. My friend, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Na mimi nataka kuambia wananchi, kaa na kura yako chonjo. Watu hawatutuzoea hii Kenya ati ovyo ovyo tu. Sisi tunasema tunataka good policy, mwingine anakuja kutuambia hapana, mimi ndio najuanga tu good policy peke yangu, nyinyi wengine hamjui.
1 minute, malizia bro.
My friend, mimi nilisema hapa na wananchi, adui yetu wa hii nchi ni watu wawili tu.
Adui wa hii nchi ni watu wangapi? Wawili. Na kama tutashughulikia watu waende nyumbani 2027, Kenya itapona. Na watu wawili nitawaambia ni nani na nani.
Sema.
Hao watu wawili ni Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga. Mimi nitawaambia wananchi, hatuwezi kukua ya kwamba saa hii ukienda saa hii supermarket vitu zimepanda bei. Ukienda shule saa hii Januari watoto wanafungua shule, kuna wazazi wengine hawataweza kupeleka watoto shule. Alafu tukisema tunataka good governance, mwingine anatuambia hapana, lazima niende AU ndio good governance ikuje. My friend, hakuna. Mimi nataka kuambia Wakenya, kaa na kura yako chonjo. Lazima watu wawili waende nyumbani, tumechoka nao. Wanaishi Karen, sisi tunaishi Soweto. Wengine wanaishi, mimi saa hii naishi Soweto. Hata saa hii hakuna mtu mwenye anaishi Karen anaweza chukua simu yangu. Na Wakenya nikimalizia, Wakenya nikimalizia, mimi ninajua, wacha nimalize.
Nini songea? Hey.
Wakenya nikimalizia, hakuna mtu mwenye anaishi Runda hapa. Kila mtu ameshindwa kulipa school fees, ako na mashida zake. Mashida yetu tukitaka tumalize completely, lazima hao watu wawili waende nyumbani ndio sisi Kenya ipone.
Nani na nani?
Raila Odinga, William Ruto. Asanteni.